Na siku ya leo tumekuwa na maonyesho ya mtaala wetu ambao tunatoa wa International Baccalaureate IB PYP, na maonyesho haya yamejengwa kwenye theme ya How the World Works. Kwa kawaida huwa tuna theme 6 kwenye mtaala wetu, na kwa mwaka huu wanafunzi walichagua theme hiyo ya How the World Works kutaka kuangalia ni kwa jinsi gani sayansi pamoja na kanuni za kisayansi zinavyoweza kufanya kazi, alafu zikaweza kutumika kuleta mabadiliko katika dunia na kuifanya dunia iwe mahali bora pa kuishi. Kama shule sisi tunasisitiza sana katika uendelevu hasa wa mazingira, sustainability, na kwa sababu hiyo kwenye mitaala yetu tumeingiza elimu ya uendelevu ili kuhakikisha kwamba watoto wanajifunza halafu wanahamisha uelewa wao kuupeleka kwenye jamii ili tuweze kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kama mnavyoona sasa hivi hali ya tabia nchi imebadilika kabisa. Katika nchi yetu tulikuwa tunafahamu majira ya wakati gani mvua zinanyesha, wakati gani wakulima waandae mashamba, lakini sasa hivi imekuwa kidogo vigumu kutabiri kwamba ni lini tutapata mvua za kutosha na ni lini tutaweza kufanya mazao yaweze kuwa tayari.
So the PYP program is an inquiry-based approach of teaching, and it captures students from the age of 3 years. The benefits of the PYP program are enormous. As we have seen for ourselves today, students are able to get skills that they need for their 21st century skills, including research skills, communication skills, social skills, working with other people.
Umuhimu wake ni kujifunza zaidi, inakuwa inatufundisha sio sisi tu na watu wengine ambao wanasikiliza, wanakuwa unajifunza zaidi kuhusu topic ambayo wanafanya.
Changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo kwenye programu hii?
Changamoto ilikuwa kualika watu kuja kutuelezea, kama kwenda sehemu kujifunza zaidi.